Ukichagua mfumo wa maisha haya matano, ewe mwanamke, fahamu utatumika kama maslay queen wanavyotumika. Yaani wewe utakuwa ni chombo cha starehe kwa wanaume, haijalishi utakuwa ni mzuri kiasi gani. Fahamu kabisa kwamba ukichagua mfumo wa maisha haya matano, basi fahamu kwamba wewe utakuwa unafanywa tu na utakuwa ni kama chombo cha starehe hususan kwa wanaume. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu kwamba endapo kama wewe ni mwanamke ukachagua ya mfumo wa haya maisha, jiwekee akilini kwamba wewe utakuwa unatumika kama starehe kwa wanaume. Mfumo wa kwanza ni mfumo wa mwanamke kuishi katika maisha ya kuvaa nguo za utupu au pengine kuwa mtupu kabisa. Ikiwa umechagua mfumo huu wa maisha ya kuvaa nguo za utupu, fahamu kabisa kwamba wewe utakuwa unatumika kama maslay queen wanavyotumika, yaani wale ambao tunawaona katika nyimbo, wengi wao wanatumika tu na wanaume, na kwa kawaida huwa ni watu ambao huwa wanaonekana kama chombo cha starehe. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba ikiwa umechagua mfumo wa maisha wa kuvaa nguo za utupu, unatakiwa uweke akilini kwamba wewe utakuwa ni mwanamke wa chombo cha starehe kwa wanaume. Na pia ikiwa umechagua mfumo wa kuropoka ovyo ovyo, hususan kwenye mitandao, unawaponda wanaume au unazungumza mahusiano na wanaume tofauti tofauti ambao ushatoka nao, fahamu kabisa kwamba umechagua mfumo wa kutumika kama chombo cha starehe. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya mfumo wa maisha, kama utakuwa umeuchagua, fahamu kabisa kwamba wewe utatumika kama chombo cha starehe. Na ikiwa umechagua mfumo wa kuuza mwili wako kwa ajili ya kupata pesa, fahamu kabisa kwamba wewe utatumika kama chombo cha starehe, kwa maana hautakuwa na maana kwa mwanaume au kwa wanaume. Kwa hiyo wewe utakuwa unatumika kama chombo cha starehe, lakini ni ngumu sana kuingia kwenye ndoa. Na pia aina nyingine ya mfumo wa maisha ambao kama utauchagua basi utakuwa unatumika kama chombo cha starehe ni kuchagua mfumo wa kutumika katika mitandao ya kijamii ukiwa unaropoka ovyo ovyo au unaongea ovyo ovyo, hususan kwa wale ambao hawajitambui, hususan wale wanawake ambao wanatumia mitandao ya kijamii kuropoka ovyo ovyo. Hii pia ni mojawapo ya maisha kama umeamua kuyachagua, fahamu kabisa kwamba wewe utakuwa unatumika kama chombo cha starehe. Na aina nyingine ya mfumo wa maisha, kama utakuwa umechagua mfumo wa maisha wa kujipendekeza kwa wanaume wenye pesa. Kama umechagua mfumo wa kujipendekeza kwa wanaume wenye pesa, fahamu kabisa kwamba wewe mwanamke utakuwa unatumika kama chombo cha starehe kwa wanaume. Kwa maana sisi wanaume tunapobahatika kupata pesa, tunakuwa tunajua kwamba huyu mwanamke amenifuata kwa sababu ina pesa, ni kwa ajili ya kupiga na kuondoka. Kwa hiyo wewe, asilimia kubwa wanawake ambao huwa wanakuwa hivi, wengi wao huwa wanatumika kama chombo cha starehe kwa wanaume wenye pesa. Kama unahitaji ushauri au video za kufanya faragha, hakikisha unanicheki WhatsApp kwa namba 0713728736, na kama upo nje Tanzania anza jumlisha 255 713 7287 36. Unaweza kupata kitabu ambacho kitakusaidia kuingia katika mahusiano sahihi au ndoa sahihi. Naitwa Isaac Kanyankole. Asante na karibu.